Naam, ni mshike mshike huku shamra shamra za kuipongeza Simba zikiwa zinaendelea baada ya kufuzu kucheza michuano ya Afrika hatua ya robo fainali hapo jana. Sasa tuangalie yale ambayo yamejiri katika siku ya leo. Twende tuangalie habari inayomhusu Simon Happygod Msuva. Nyota wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Simon Msuva ambaye anasakata kabumbu lake huko Morocco na klabu ya Difaa Hassan El Jadida ametoa wito kwa nyota wenzake kuwaunga mkono na vijana wenye ndoto ya kuwa kama wao na kutoa ushauri na maelekezo yatakayowafanya vijana hao wajengwe katika soka ya kisasa. Alisema anatamani kupata jezi halisi lakini hakuwa na fedha za kuweza kuinunua. Huyu ni kijana ambaye amefanikiwa kupewa jezi na Simon Msuva. Hebu tuangalie jinsi gani alivyokabidhiwa jezi hiyo.
Kitu kwanza ni kitu kizuri, ameonyesha kile kitu kutoka moyoni mwake kwamba kuna wachezaji wengi lakini ametokea kunipenda na mimi na muahidi jezi atapata. Nimembebea jezi atapata. Na kingine vijana kama hao unajua wanahitaji support. Sisi ambao tumeonesha mwanga, tumeonesha njia, hawa inabidi tuoneshe na sisi support. Hata kama sio support ya kuwapa vitu pia, hata ile elimu tu ya kuongea kwenye vyombo vya habari kama hivi, wengine wanakuwa wanasikia kwamba wajitahidi kwamba sisi ni watu ambao tunahitaji kufika labda kama hatua alofikia Simoni ama Samatta, wachezaji wote wanaocheza nje. Kwa sababu kila mtu anakuwa ana mchezaji wake ambaye anampenda. Yeye ametokea kunipenda mimi na mimi nimeona kwenye mitandao kwamba kijana huyu amechora jezi. Mimi mwenyewe nilijisikia vibaya kwanza, nilijisikia vibaya nikasema hapana, iwe si atapata tu. Atapata jezi. Na najua wazazi sasa hivi wanakuangalia. Si una wazazi?
Eh, wazazi nao.
Basi utafika kama na malengo yake na wewe utafika mbali, au sio? Ila kikubwa kama unasoma soma. Si unajua tena sasa hivi mazingira yamekuwa magumu ya Kitanzania, kama unasoma soma. Kama pia umepata mazingira ya kucheza mpira, cheza mpira, fanya mazoezi kwa bidii, wasikilize wakubwa, msikilize mdogo, wewe kwako kila kitu kiwe okay.
Sawa.
Kibaya utakichuja mwenyewe, kizuri unakipokea, unakifanyia kazi, kwa sababu hata sisi wenyewe tumetokea huko nyuma huko tumeambiwa vitu vingi. Mpaka tulipofika hapa na bado pia. Sababu pale tulipofika sisi wenyewe pia pale bado. Sababu ukiangalia mfano hata wa Samatta kaka yetu. Si umeona eh? Kaanzia Mazembe, kuna changamoto nyingi kapitia, au sio?
Eh.
Katoka pale sasa hivi yuko wapi? Yuko Belgium.
Eh.
Yeah. Kwa hiyo hata pale atatoka, ataenda sehemu nyingine pia kubwa zaidi ya pale yani. Kwa hiyo hata mimi pia nataraji kufika huko walipofika mwenzangu au walipofika wenzangu. Kwa hata wewe mwenyewe pia malengo yako uyaweke kuanzia hivi sasa, kwamba mimi naitaka kama una role model wako Msuva, basi jifunze vile vitu ambavyo amevifanya Msuva.
Sawa.
Ehe, ili usiniharibie mimi jina langu.
Ah, siwezi kukuharibia.
Usije kwa unajiita Msuva mtaani afu umevaa jezi yangu umeiba. Nyumbani usikilizi wakubwa kisa umepata jezi, umeona eh? Haito kusaidia.
Yaani hapa yani najisikia yani vizuri, afu nilikuwa yani sina ndoto wala sijawahi kufikiria kama najua kukutana naye. Sababu nampenda, nikaamua niandike jina lake ili na kisha niazilishe kwamba namkubali. Ndio, yani nilikuwa namsikia tu kwenye redio, kwenye TV namuona. Yani nimekutana naye leo, yani siamini. Yani hata bacha yangu mwenyewe haamini kabisa.
Maneno ya busara ya Simon Msuva ambaye amekuja kwenye jukumu la kutumikia timu ya taifa ya Tanzania katika mchezo dhidi ya Uganda. Mashabiki wa Simba mkoani Rukwa wamepongeza benchi la ufundi la timu hiyo na wachezaji na viongozi kwa kuweza kufanikiwa kutinga hatua ya robo fainali ya michuano ya ligi mabingwa Afrika baada ya ushindi wa jana dhidi ya timu ya AS Vita. Remi Kisika ana undani wa taarifa hii.
Hizi ni furaha ambazo zinaendelea usiku kucha katika viunga vya mji wa Sumbawanga, wapenzi wa Simba wakiwa na magari, pikipiki, baiskeli, bendera na jezi zao wakipita mitaani na kuimba nyimbo za kuipongeza timu yao.
Nimefurahia kwa timu yangu ya Simba kuifunga timu ya Kongo.
Ushindi wa Simba ni mkubwa sana, umefurahisha dunia nzima. Kwa Kwa sababu ile ndio timu pekee ambayo Tanzania inaweza kufanya vizuri na imekuwa ikisubiria Simba, tulikuwa tunakosa nafasi.
Timu yangu ya Simba imenifurahisha, viongozi wamenifurahisha, na furaha ambayo haijawahi kutokea.
Ushindi wa Simba unataja kuwa funzo kwa timu zingine hapa nchini na hata timu ya taifa kuwa mchezo wa soka unahitaji uwekezaji kama vile Simba walivyofanya, lakini pia uzalendo ukitakiwa kuwekwa mbele zaidi.
Hata kama tuna upinzani wa namna gani, tunapaswa kuwa na uzalendo. Wenzetu wana uzalendo, tumeona Waarabu wana uzalendo. Timu ya nyumbani inapigwa goli unashangilia, lakini sisi tumewapa kitu cha wao kujifunza. Sisi tumewafanya wao mwakani tukacheze nao kombe la mabingwa Afrika.
Simba ni timu bora kwa sasa katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Simba ni timu bora.
Tukiingia katika mashindano kama haya, sisi tunafanya vitu ambavyo tofauti na wenzetu.
Matarajio ya wapenzi wa Simba na wadau wa soka ni kuona Simba anajipanga na kuweza kufuzu katika hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa Afrika na kuendelea kuitangaza nchi yao. Sami Kisika, Azam Sport, Rukwa.
Asante sana Sami Kisika kwa taarifa hiyo. Huko wilayani Tarime mkoani Mara, mashabiki wa Simba wamefurahishwa na ushindi wa timu yao na kusema kwa sasa kinachofuata ni kuhakikisha wanajipanga vizuri kwa ajili ya mechi ya robo fainali, kwani sasa Tanzania tunaweza.
Kwanza siamini kama Simba ameshinda. Unajua ni jambo ambalo lilikuwa siamini kabisa kutokana na vita nilivyokuwa naifahamu. Tulivyokwenda kule tumepigwa goli 5. Lakini jana mimi nilitoa nadhiri. Nikasema kama Simba atashinda atafaulu hii mechi, basi mimi nitalala uvunguni mwa kitanda. Na hakika nimetimiza nadhiri yangu baada ya kuwa Simba eti ameshinda. Unajua sijaamini. Hivi ni kweli ameshinda au bado? Mpaka sasa hivi akili yangu imenistoko vitu ambavyo bila kumbukumbu ya zamani huko.
Shukuru sana kwa Simba jana kufurahisha sana kwa kushinda. Ile ndio Simba brother.
Kiukweli nilifurahia mapokezi ya jana tulivyoshinda. Kiukweli nilifurahi sana, yani nilifurahi sana sana, na mimi Tanzania tuna mpira.
Kwa kweli nimeupokea ushindi wa Simba kwa furaha kubwa sana. Niliahidi kwamba nitachinja mbuzi Simba wakishinda, na kweli nimetimiza. Familia yangu wanafurahi kwa ajili ya ushindi wa Simba. Nawapongeza sana wachezaji wa Simba.
Mashabiki wa Simba mkoani Manyara wameeleza furaha yao mara baada ya timu yao kutinga hatua ya robo fainali ya mabingwa barani Afrika na kuibuka na ushindi wa magoli 2 kwa dhidi ya timu ya AS Vita, mchezo uliopigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ni mfululizo wa furaha. Ellen Kawishe anatupa taarifa zaidi.
Tayari tumeshafahamika ama kimataifa kwa sababu tangu Simba waliposhinda au alipofika katika hatua ya robo finali ni miaka mingi iliyopita, na ndio Simba pekee ambayo ilifanya hivyo. Kwa hivyo tayari wameshakuja katika mstari wao mzuri, na hii hapa inawakilisha kabisa taifa. Kuna faida nyingi.
Kweli Simba jana muonesha kitu ambacho ni kipaumbele sana. Hata mimi mwenyewe jana nimepiga saluti sana. Ila tunachotakiwa tuoneshe sisi wa Tanzania uzalendo, sawa. Sio kwamba ni Simba anacheza tushangilie Yanga, hapana. Ila kwa sababu timu yetu imefika mbele, basi tushikamane kwa mikono yote, sawa, tushabikie kwamba ni timu yetu.
Ushindi wa jana unatupa dira ya kwamba tayari kiwango cha Tanzania tumetoka sehemu ya chini tunapanda juu. Kama tulikuwa wa 20 sasa tutakuwa wa 19. Kwa hiyo ni hatua moja nzuri na tunaomba mafanikio kwenye robo waingie fainali kabisa.
Nataka niwaambie watu wote Simba ni ya kimataifa.
Simba kwa kweli wamejitahidi jana. Yaani kusema kiukweli tu wamejitahidi, japokuwa hata sio shabiki, lakini yani ile Simba wameplay game ya jana.
Wastani mimi ninavyoona, kwa sababu Simba kwa hatua iliyofikia kwa sasa tutapata nafasi ya timu nyingine kusonga mbele, kwa mfano tukifikia nusu finali. Kwa hiyo tunaweza kuzibeba timu nyingine kama Azam na Yanga.
Mambo ya nyekundu nyekundu tu, miwani, kofia, suruali. Baada ya kupona majeraha na kucheza mechi yake ya kwanza tangu aumie kwenye Kombe la Mapinduzi, kiraka wa klabu ya Simba Soka Genius Erasto Nyoni amejumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ambacho kimeingia kambini hii leo. Meneja wa timu hiyo Dani Msangi amesema kuongezwa kwa Nyoni kunatokana na kuumia kwa Andrew Vincent Dante Chikupe ambaye alikuwa ameitwa hapo kabla.
Nipo katika kambi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ambao wanajiandaa na mchezo dhidi ya Uganda The Cranes ambao utapigwa Machi 24, na miongoni mwa wachezaji ambao tayari hivi sasa wamewasili majira ya saa 2 katika hoteli ya Bahari Beach ni wachezaji 9, na miongoni mwa wachezaji hao ni Ahmed Suleimani kutoka katika kule visiwani Zanzibar katika timu ya Malindi. Na baada ya kupata fursa ya kuona hapa wachezaji kama vile unaweza kuona wakiwa wamewasili wakijiandaa na wanajiandaa kwa sasa na chakula cha usiku, tumepata fursa ya kuweza kuzungumza na meneja wa kikosi hiki Dani Msangi.
Kwa kweli mpaka sasa hivi wachezaji ambao tumeshawapokea, tumempokea Gadiel kutoka klabu ya Yanga, tumepokea Kennedy Wilson kutoka Singida United, tumempokea Aaron kutoka klabu ya Prison, pia tunaye Agrey Morris na Mudathir ya haya wote kutoka Azam, pia tunaye kambini Suleiman Salula kutoka Malindi. Hao ndio mpaka muda huu wamesharipoti, lakini wengi wa wachezaji nimewasiliana nao, wengi wako njiani wanakuja, walipita kuangalia familia zao, manake wengi walikuwa mikoani, lakini tunawategemea jioni hii mpaka kufikia saa 1:30 saa 2 watakuwa wote kambini. Kwa wachezaji wanaocheza soka nje ya nchi, wao kama unavyojua wachezaji wanaruhusiwa kwenye FIFA dates ambayo inaanza tarehe 18. Kwa hiyo tulishatuma tiketi kwa wachezaji karibia wote. Kwa hiyo tunawategemea labda wale wanaocheza wanaotoka nchi ya Egypt wao waanza kuingia kesho jioni, lakini kama kina Mbwana Samatta wao tunategemea tarehe 19 wataingia. Ila Msuva yeye anaingia leo usiku. Msuva anaingia leo usiku, pia na Thomas Ulimwengu anaingia usiku. Kwa hiyo kesho asubuhi tunaweza tukawa nao kambini. Yaani kwa kweli mwalimu leo asubuhi nilikaa naye na kikao akaniambia kuwa kwa sababu Vincent Dante anaumwa, kwa nafasi yake anasema kwa performance aliyoona jana ya Erasto Nyoni amemuita amemjumuisha, kwa hiyo naye tutakuwa naye kambini Erasto Nyoni. Huyo ndio pekee mwalimu alionipa jina lake.
Ili timu ishinde lazima wachezaji wawe nadhifu na kuhakikisha kwamba wana jezi, mipira, kila kitu kinakwenda sawa. Na hawa ndio kit manager namba 1 na namba 2 wake kutoka katika kambi ya Bahari Beach ambapo timu hii imeweka kambi. Langu jina Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Shukran sana Timzo kwa taarifa hiyo, na Simon Msuva tayari amekwisha kuwasili. Bila shaka muda hii basi atakuwa anaelekea kule kambini. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya Mshike Mshike Viwanjani. Tupate matangazo kisha tutarejea. Kamilika. Mmiliki wa klabu ya African Lyon jijini Dar es Salaam, Rahim Kangezi maarufu kama Zamunda, ametishia kuitoa timu yake kwenye ligi kuu au kuifuta kabisa kutokana na kile ambacho amekiita hujuma za waamuzi dhidi ya timu yake kila inapocheza. Hebu tumsikilize Kangezi akizungumza.
Unaenda the same game, unakwenda game the marefali wanaona kwenye, hali sio mbaya. Nadhani narudi Dar es Salaam, I think nafuta hii timu kama Rossi, yani kama unapoteza hela na muda kwenda kuongea na wachezaji wangu, niongee na viongozi wenzangu, hamna haja kupoteza muda tena, kwa sababu lazima hii kitu kichukuliwe serious, kwa sababu tunachotaka ni fair. Hatutaki mtu atubebe wala nini, lakini fairness inakataa bwana. Fairness inakataa uwanja wa Uhuru ambao ni wa nyumbani, umeshaona. So ni game ambazo nyie mko hapa, hizo game ambazo zimerekodiwa zinaonyeshwa goli ngapi tumenyimwa, ziko pale, ushahidi tosha.
Naam, mambo hayo yanayoendelea katika ligi. Klabu ya soka ya Azam inafikia kuanzisha timu ya soka la ufukweni baada ya kuhamasika na ligi ya taifa ya mchezo huo inayoendelea kwenye uwanja wa Karume jijini Dar es Salaam. Afisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo Abdulkarim Amin maarufu kama Popat amesema mpango huo na kutengeneza kiwanja cha mchanga utumikao kuchezea ambao ukikamilika utawasaidia wachezaji hasa wa soka la kawaida, hata wa soka la kawaida kufanya mazoezi ya kuongeza nguvu misuli yao na stamina.
Beach soccer sasa hivi ni moja ya aina ya football ambayo inakuja kwa kasi sana duniani. Kwa hiyo hichi ni kitu bora, na sisi kama Azam FC tunafikiria kuwa na kutengeneza timu kama hii ya beach soccer. Sisi Chamazi tuna eneo kubwa sana, tutaangalia uwezekano wa kutenga eneo ili tutengeneze kitu kama hichi, na itatusaidia kwa aina mbili. Kwanza kwa mechi zenyewe kama hizi kutengeneza mashindano kama haya tutakuwa tunacheza, lakini pia itatutengenezea ile kuondoa namna ya kwenda mpaka bichi kutaenda kutafuta fitness, tutakuwa tunaifanyia pale pale Chamazi.
Naye kocha wa muda wa klabu hiyo meja mstaafu wa jeshi la wananchi Abdul Mingange amesema asili ya mchezo huo Kuwa na wachezaji watano tu uwanjani itakuwa na msaada mkubwa kwao kama watu wa benchi la ufundi, kwani watatumia kama mazoezi kwa wachezaji wao ili waweze kukabiliana na hali ya kupungua uwanjani endapo watakabiliwa na kadi nyekundu kwenye mechi zao.
Ni wajifunze kucheza mchezo wa watu wachache wachache ambao Tanzania hatutumii sana wachezaji wa namna hiyo. Mchezo wa watu wachache wachache unahitaji sana wepesi, unahitaji kufikiri haraka na vile vile uwe na stamina ya kutosha. Kwa hiyo mchezo huu unaweza kusaidia kwenye timu yangu vile vile, kwa sababu wachezaji wasipozoea kucheza wachache, hasa kwenye mashindano kama haya, inapokuja wachezaji wawili wametolewa, inakuwa ngumu na mnaweza kupoteza mchezo ingawa mlikuwa mnaongoza. Kwa hiyo aina hii ya michezo inasaidia sana wachezaji kupanuka akili.
Ligi ya soka la ufukweni inafanyika kwa mara ya kwanza hapa nchini ambapo timu 12 kutoka maeneo mbalimbali ya jiji ya Dar es Salaam zinashiriki. Naam, tukiachana na hayo twende kwenye riadha, mbio za nyika. Maandalizi ya mwisho ya timu ya taifa ya riadha kwa upande wa mbio za nyika yanaendelea ambapo jumla ya wakimbiaji 20 wanatarajia kuiwakilisha Tanzania katika mashindano ya dunia nchini Denmark ambayo yatafanyika mwishoni mwa mwezi Machi mwaka huu. Ramadhani Mvungi kutoka Arusha anatupa taarifa zaidi.
Azam Sports imewashuhudia wanariadha hao wakiendelea na mazoezi yaliyodumu kwa takriban majuma matatu sasa kwa kuwa kambini jijini Arusha, na kocha mkuu wa timu hii Meta Petro anasema shabaha ni kuhakikisha taifa linawakilishwa vyema huko nchini Denmark na wanamichezo hao kurejea na medali.
Vijana tangu tumeanza mazoezi mpaka leo wako vizuri. Hatujapata mwenye matatizo ya pengine ya kuugua au nini, lakini kambi iko vizuri.
Kambi imeanza tangu siku nyingi na maandalizi ni mazuri na wanapata huduma zote, ndio maana na ujasiri wa kusema kwamba watafanya vizuri.
Wanariadha Marco Sylvester na Angelina Daniel wanasema safari hii Watanzania wategemee makubwa zaidi kwenye mchezo wa riadha kutokana na maandalizi walioyafanya.
Tunawaahidi Watanzania watuamini sisi ni naenda kuwakilisha vizuri na hakika medali lazima mwaka huu tunaleta.
Kwa kweli tunashukuru hifadhi ya mamlaka ya Ngorongoro kwa sababu wametusaidia kwa asilimia kubwa sana katika kambi yetu. Tunafanya mazoezi kwa uaminifu na vile vile tuna nidhamu na viongozi wetu.
Na katika kuhakikisha timu hii inafanya vyema kwenye mashindano hayo ya mbio za nyika nchini Denmark, mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro imetoa kiasi cha shilingi milioni 150 kusaidia maandalizi ya kambi ya riadha. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Asante sana Ramadhan, tunatarajia rekodi kuwekwa katika michuano ya nyika. Kufuatia mchezo kati ya timu ya Ndanda FC dhidi ya Kinondoni Manispaa KMC uliopigwa katika viwanja vya Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara, mechi iliyotabiriwa kuwa na upinzani mkubwa haswa kutokana na nafasi ya Ndanda katika msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania. Wenyeji wamefanikiwa kutumia vema uwanja wa nyumbani na kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. John Kasembe anatiririka zaidi.
Mchezo huo ulionekana kutawaliwa kwa kila timu kuonyesha ufundi wake hasa kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili ambacho timu ya Ndanda FC ilifanikiwa kuigubika KMC mabao mawili huku ikionyesha ufundi zaidi. Bao la kwanza lililokuwa la kujifunga baada ya Carlos Kirenge, mchezaji wa timu ya KMC, kutaka kuokoa mpira langoni. Bao la pili lililofungwa na mchezaji Mohamed Mkopi lililodumu hadi mwisho wa mchezo huo. Kumalizika kwa mchezo huo, makocha wote mawili walieleza hali ya mchezo huo.
Mpira ulikuwa vizuri, walikuwa timu ambayo ilionekana kuhitaji matokeo zaidi sana, ilipambana Ndanda. Kwa kweli walikuwa juu zaidi yetu, walikuwa wanajitoa, unaona kama kweli walikuwa na kitu, walikuwa na malengo. Kwa hiyo katika ile kujitambua, kupambana sana, nadhani matokeo ya leo ni fruits wala ni matunda ya kile ambacho waliandaa. Kujifunga ni swala, ni bahati mbaya, it happens, ni kitu kinatokea kwenye football.
Timu zinavyocheza, kabla hujakabiliana na timu pinzani, unaangalia ile timu inacheza vipi ili uweze kutengeneza plani ya kucheza. Kwa hiyo tulikuwa tunajua KMC wanavyocheza na tukajaribu kutengeneza sana mchezo wa katikati ili tuweze kupata kumiliki mpira ili tuweze kufanya yale tuna. Kwa hiyo tulijua hilo, tulifanyia mazoezi siku mbili jinsi ya kubadilisha mpira. Ukiona kama ulikuwa unaona mpira unachezwa unafanyiwa switching ili tuweze kumove. Wameelewa, tumefanikiwa.
Dakika 90 za mchezo katika uwanja huu wa Nangwanda zimekamilika hapa, ambapo timu ya Ndanda imeweza kuibuka kwa mabao 2-0. Timu hii ambayo leo hii imeanza safari yake ya kujiweka vizuri ili kunusuru timu hiyo kushuka daraja. Kutoka katika uwanja wa Nangwanda mkoani Mtwara, mimi ni John Kasembe wa Azam Sports.
Mchezo wa ligi daraja la kwanza kati ya Mlale FC na Majimaji umemalizika kwa suluhu, huku mashabiki wa timu ya Mlale wakishusha tuhuma kwa chama cha soka mkoa wa Ruvuma kupanga matokeo ya mchezo huo. Mawazo Majengo ana taarifa zaidi.
Naam, dabi la Songea kati ya Majimaji kualika Mlale FC hapa katika viwanja hivi. Mechi imemalizika kwa kutokufungana goli hata moja. Lakini mara baada ya mchezo huu nimeweza kuzungumza na makocha wa timu zote mbili, pengine matokeo haya yanatoa sura gani, na hasa kutokana na huu mvuto ambao unapotea taratibu, wanajipanga vipi kuhakikisha timu zao zinafanya vizuri, hasa ukianza kuangalia timu zote hazipo vizuri kwenye msimamo katika ligi daraja la kwanza.
Hiyo ndio Songea, kwamba wana kazi ngumu na nafikiri nafasi imekuwa ngumu, tunaendelea kupambana, tumekuwa bado wanne, tuendelee kupambana. Inshallah Mwenyezi Mungu akiweka rehema zake tutapata nafasi.
Ndio hivyo niseme Majimaji sasa hivi ni watoto yatima, au niseme sisi ni yatima, hatusaidiwi. Mimi niseme kuanzia kwenye kula mpaka kwenye kuondoka. Sasa mimi niseme kama watu wameizila timu, sisi bado tutaendelea nayo, tutachangisha kwa yeyote yule ambaye ataweza kutusaidia ili mradi basi tuibakishe timu yetu.
Chama cha mpira mkoa wa Ruvuma kimeingia kwenye lawama kutoka kwa mashabiki kwa kile kinachodaiwa kwamba mechi hii iliandaliwa kwamba sare hii iweze kutokea.
Uliona wapi? Marefa inabidi watoke nje waje kuchezesha mechi hii, unaona, kwa sababu hao watani wa jadi. Sasa marefa wote wanatoka chama cha mpira hapa hapo, yaani wanachama wa Majimaji, mashabiki wa Majimaji, chama cha mpira tena wapo wanachezesha mechi hapa, inatokea nini? Sikutuua.
Kipindi goli limefungwa, refa aliweka kati, lakini hakuangalia vizuri. Ile ilikuwa ni faulo, ilichezeka katika lango la Majimaji, akaweka pale ikawa faulo, na kile ndicho kilichochangia zaidi wanamlale kusema kwamba tumependelewa. Isingekuwa goli lile kukataliwa, basi lawama zote zisingetokea.
Kwa hivyo tutatafuta siku moja ili tuweze kuzungumza na chama cha mpira mkoa wa Ruvuma ili kuweza kubaini hili kama lina ukweli wowote. Kutoka katika viwanja hivi vya Majimaji hapa mjini Songea, mimi ni Mawazo Mwejengo, Azam Sports.
Timu za wakongwe zina mashabiki wadogo wadogo, na umeona refari kijana huyo akielezea kwa soka lile aliloliona akiwa nje. Na hii ndio tamati ya Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo. Tukutane tena kesho muda na wakati kama huu.